Well, baada ya Zarina kuja Tanzania pamoja na watoto wake, maswali mengi sana yalibaki kwa wazazi wenzake na Diamond, namzungumzia Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Je, na wao pia wakipata huo mwaliko wa kwenda pale mjengoni ama wapeleke watoto, kwa mfano Diamond akasema embu waleteni na hao watoto wangu wengine niweze kuwa na good time nao. Je, watakubali kupeleka watoto ama ni vipi, au wataagizia watu wengine waende kuchukua watoto wapeleke kwa baba yao, baba ndo ataenda kuwachukua watoto? Unajua ni vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kujua, hasa kwa Tanasha Donna. Je, yuko tayari kupeleka mtoto kwa baba ama ni vipi? Lakini vingine watu walitamani kujua, je, huenda labda zile tofauti zinaendelea kati ya wazazi hawa wawili. Kama kwa mfano kipindi kile tunafahamu kwamba Zari alikuwa haelewani vizuri na Diamond, na ndio maana tukaona watoto wako mbali sana na baba yao, lakini wakamaliza tofauti zao, na ndio maana Zari tukamwona na watoto Bongo. Kwa upande wa Tanasha Donna, wengi sana walitamani kujua kwamba je, tofauti zao ndo zinawafanya mtoto asije huku, tofauti zao ndo zilifanya kwamba baba asifanye chochote kwenye birthday ya mtoto wake katika kutimiza mwaka mmoja ile kwa Oktoba ile 2, ama ni tofauti zao ndo zimewafanya hivyo, yani mpaka tunavyoona sasa hivi. Maswali mengi sana ambayo kila mmoja alikuwa anatamani kupata majibu kutoka kwa wahusika. Sasa bana, Tanasha Donna Oketch amefunguka, naye pia ameongea yake, kumbe hana hata habari. Yani ni kwamba ni mtu ambaye hana hata mpango wa kumpeleka mtoto kwa baba yake, wala hana mpango wa yeye kwenda kwa baba wa mtoto wake eti kisa mtoto. Ni kwamba yuko busy na kazi zake, labda mtoto wake apelekwe na watu wengine. Sasa watu wakanajiuliza, hivi Tanasha kweli, are you crazy? Are you mad? Are you serious? Yani kwamba mtoto ni wako, mtoto ni mdogo, alafu ikatokea vile baba amemtaka mtoto, ina maana wewe unasema upeleke mtoto kwa sababu una kazi nyingi. Kweli kabisa, serious? Mbona Zari ameacha mambo yake akaona hawa ni watoto ambao wamezoea kukaa na mimi? Kweli kabisa, yani hawafai kwenda wenyewe, hata kama watakuwa na baba yao kule ni sehemu salama, lakini haiwezekani kwa sababu ni watoto ambao huenda watamsumbua baba. Kwa hiyo nikiwepo na mimi pale na wanaweza wakawa na furaha zaidi. Tanasha Donna hakulifikiria hilo. Ameajibu hayo wapi, lakini pia ameelezaje kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz kama wazazi wanaita co-parents, yani wanaishije ishije, je, tofauti zao zimeisha ama ni vipi? Tanasha Donna amepata kujibu maswali kadha wa kadha, likiwemo hilo la kwamba je, uko tayari kumpeleka yani mtoto kwa baba yake? Tanasha Donna amejibu, lakini pia ametoa majibu ambayo kila mmoja amebaki mdomo wazi. Ni namna gani Tanasha Donna unaweza ukafanya vitu hivi ambavyo havina huruma? Sasa ukitaka kujua Tanasha Donna amejibu vitu gani na je watu mashabiki wamezungumziaje kuhusiana na majibu ya Tanasha, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukujuza. Lakini right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, utakutana na neno la subscribe, utalibofya, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele. Fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu. Lakini pia nikukumbushe tu, usisahau kulike na kushare pia. Issue ndo iko hivyo bana, mambo ni mengi, lakini miongoni mwa issue ambayo inasambaa nimeikuta huko kwenye page fulani za udaku ni kuhusiana na kipande kifupi cha interview ambayo inaonyesha Tanasha Donna amefanya siku za hivi karibuni. Tanasha Donna kama tunavyoona ni mtu ambaye anafanya sana media tour, na hiyo yote ni kwa sababu ya kujitangaza kwenye kazi zake. Kwa hiyo anafanya juhudi sana kufanya media tour, na wale watu wa media hizo wakipata bahati za kuongea na Tanasha, mara nyingi sana huwa wanapenda kumuuliza kuhusiana na Diamond, mtoto wake na maisha yake mengine mbali na mziki. Kwa hiyo hapa nimeona huyu mwandishi ama huyu mtangazaji akimuuliza Tanasha kwamba inakuwaje, yani je, bado mko sawa au bado mna tofauti na Diamond Platnumz? Na Isa alimuuliza kitu kama hiko, ila nimemsikia Tanasha akizungumza kwa habari ya kwamba yeye anachofurahi sasa hivi ni kwamba wako sawa na wanasaidiana katika kumlea mtoto wao ama kumkuza mtoto wao. Ina maana zile basic needs kwa mtoto Diamond Platnumz anazitoa, na ndio maana hapa kumbe nimeipata lile jibu la Diamond Platnumz kuwa huru sana kucomment chochote kwenye peji ya mtoto wake Nasibu, mbali na kwamba kipindi cha nyuma hatukuwahi kuona vitu hivyo, na hata nikakusogezea habari hata vile ya Esma Platnumz, kipindi picha nzuri tu ikipostiwa na Tanasha kwenye peji ya huyu mtoto Nasibu ama NJ, tunaona kabisa Diamond anakuwa na comment pale. Kuna watu wakamjia juu siku ile wakasema kwenye birthday ya mtoto wako au kuonyesha hata post, yani hata ile ushirikiano na mama wa watoto wako kuhakikisha mtoto anasherehekea vizuri birthday, alafu leo hii unajifanya kucomment makopa. Esma Platnumz na hivyo hivyo walimchangia baada ya kuona amecomment kwenye page ya mtoto huyu Nasibu. Unaona, kumbe mambo huku tayari wameshaweka sawa, ndio maana hata wamefollow account ya yule mtoto, kwa sababu awali tunaona kabisa Tanasha Donna hakutaka kabisa wawe karibu na yeye, yani familia ya Diamond hakutaka kabisa wawe karibu na yeye, na ndio maana akaivunja kabisa ile account ya kwanza ya mtoto, akablock kila mtu. Lakini tunaona kabisa kumbe vitu vimeshakaa sawa, wameshaelewana, na ndio maana tunaona jinsi ilivyo, na Tanasha Donna ametuthibitishia kwamba yuko sawa na mzazi mwenzake. Na ku break up, yani nimesikia sauti ya akizungumza kwa habari ya ku break up kwamba yeye sio wa kwanza ku break up ama yeye sio wa kwanza kuachwa ama kuachana na mtu fulani. Hiyo ni hali ya kawaida tu, ila yeye anamshukuru Mungu kwa kuwa sasa hivi wako vizuri na wanamlea mtoto wao. Kwa hiyo mtangazaji akamuuliza tena, ina maana sasa hivi hata kama baba akitaka umpeleke mtoto utampeleka? Nanilia Tanasha Donna akacheka kidogo, alafu akasema yani labda aende na nani, yeye ana kazi nyingi za kufanya. Sema hapana, mimi niko na kazi nyingi za kufanya, labda aende na nani? Yani nani ni yule mtu ambaye anakaa kwa ajili ya mtoto. Huku Bongo tumezoea kuita mdada wa kazi ama ni nini ama yaya, yani ni kama yule mtu ambaye anasaidia kukulelea mtoto, sababu tunafahamu kwamba Tanasha ni mtu wa mambo mengi sasa hivi. Kwa hiyo hata kule anapoishi Nasib pamoja na yeye Tanasha, huenda na mdada wa kazi nyumbani ambaye anamsaidia katika kumwangalia mtoto pindi ambacho Tanasha Donna anakuwa kwenye mambo yake mengine ya kazi zake. Kwa hiyo ndo anasema labda aende na nani kwa sababu yeye ana kazi. Sasa nikamwona wewe namuuliza kwani hutaki kupata mabodyguard, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Zari alivyokuja Bongo bana, tunaona safari yote anayotoka na watoto wake na mabodyguard kama wote. Yaani watoto walikuwa wanalindwa, lakini pia na Zari. Ina maana hata Tanasha Donna angekubali kuja huku na mtoto, angepata uangalizi mzuri, kwa sababu Diamond anapenda sana watoto wake. Yeye mwenyewe yani ni kwamba anapenda watoto kuliko wanawake wenyewe. Kwa hiyo ni kwamba kwa kuwa ni mtoto wake, basi Tanasha Donna angekaa vizuri kwenye uangalizi mzuri, na yote ni kwa sababu ya mtoto wake. Sasa wengi lakini pia tunafurahi kama vile vile Diamond pamoja na yeye Tanasha Donna wamepatana. It's a good for mtoto, yani ni vizuri kwa mtoto pia kidogo anafarijika, lakini pia hana shida ndogo ndogo, kwa sababu sio kwamba Tanasha alikuwa hawezi, ila ndo hivyo, kila mzazi anatakiwa asimame katika nafasi yake, hasa baba anatakiwa asimame vizuri katika nafasi yake katika kuhakikisha mtoto wake anamlea vizuri, hata kama kulikuwa na tofauti kati ya wazazi hao. Lakini jambo ambalo ametushirikisha Tanasha, anatuambia kwamba hawana tofauti, wamepatana na wanamtunza mtoto wao. Lakini kubwa zaidi ni hili, anasema kwamba labda siku ikitokea baba anamtaka mtoto wake, labda aende na nani, yani labda aende na yaya, aende na yule ambaye anamwangalia, aende naye kule, lakini mimi niko na kazi za kufanya. Sasa watu wanajiuliza, na maana unadhani Zari ni mjinga, yeye hakuwa na kazi za kufanya, au unahisi ni ulimbukeni wa pesa ama bata alilokuwa amelimiss kwa Diamond ndio maana alikuja huku? Je, ni vitu gani ambavyo unavizungumza Tanasha? Ngoja nikupitishe kwenye upande wa comments, then utajua ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Huyu akasema ndio maana Mondi kamsifia Zari kwa malezi. Yaani anamwambia kwa hii kauli ambayo ameisema Tanasha, ina maana Mondi hapa anaweza akamshusha, kwa sababu mtoto wa mwaka mmoja from nowhere huwezi ukamruhusu aende na mdada wa kazi. Kuna comment nyingine nimeziona watu wanamwambia ina maana kweli wewe uko serious. Sasa kwa mfano ngoja nikusomee hii comment. Anasema I really like Tanasha so much, but given your kid to the nanny apeleke kwa babake, it's a big no, no matter how much you trust your nanny. Aha. Akamwambia imagine is a flight, the nanny will attack and for serious you will never know if something happen or even kidnappers dear. Ai, yani anamwambia nakupenda Tanasha, lakini kwa kitendo hiki cha kumkabidhi mtoto kwa nani ampeleke kwa baba yake, kweli kabisa sio kitu kizuri. Hata kama unamwamini nani au hata kama unamwamini huyu ambaye anaenda na mtoto, hebu fikiria huko mpo mbali, sio kama hapa, unajua sio kama hapa Bongo kwamba mtu Mpaka kufika hapo Mbezi, maybe mtu anakaa Tegeta, ina maana gari moja tu ushafika Mbezi hapo kwa baba yake, inakuwa kidogo kiusalama, au baba vile vile anaweza akamletea hata gari mtoto, anaweza kaenda kumwangalia. Lakini just imagine ni safari ambayo ina maana lazima ndege zitahusika. Sasa katika ule usafiri wa ndege, huyu anajaribu kujiuliza kwamba imagine is a flight, na nani anamchukua mtoto anampeleka kwa baba yake, wapo kwenye ndege. Hauwezi ukajua ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye ndege na huyo mtoto yupo humo ndani, au anaweza katokea wale watekaji wakamteka mtoto. Ina maana hapo unadhani lawama zitaangukia kwa nani, ama lawama zitaangukia kwako wewe ambaye umeshindwa kumpeleka mtoto kwa baba yake, eti kisa uko busy na kazi. Unaona? Lakini mwingine akacomment akasema, but why is she lying and we know she would jump at the chance. Yani anasema kwa nini Tanasha unatongopea wakati unajua ukipata hiyo fursa utashangilia wewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi kwenda pale kwa Diamond Platnumz, unajua vile. Lakini huyu mwingine akasema kwamba, anasema kwamba I'm seeing some idiot here criticizing what Tanasha has said. Do you guys know the meaning of co-parents? The father stay with his child for some days and the mother pick him back. In developed countries, hata watoto wa miezi baba humchukua akaspend time na yeye na kumrudisha as long as the environment is safe for the child. Diamond will get married one day. Sasa you want all his ex wanakuja kulala kwake and it is co-parent. If Tanasha can trust Mama Dangote with her son, I do not see any problem at all. Yani anamaanisha kwamba mimi naona kama ni kama ni ujinga vile ambavyo mnamlaumu Tanasha kwa kitu ambacho amekisema. Anajaribu kutuuliza hivi, mnajua maana ya co-parents? Yani kwamba katika nchi ambazo zimeendelea co-parents ina maana baba ana uwezo wa kwenda kumchukua mtoto na kukaa naye kwa siku kadhaa, then mama anaenda kule anamchukua mtoto anamrudisha. Kwa hiyo ina maana hata kama mtoto wa miezi michache, baba anaweza akamchukua akaspend time na yeye na akamrudisha. Kwamba yani jukumu la mtoto kutoka kule kwenda kwa baba yake ni baba ndo anatakiwa aende akamchukue Nasibu na wala sio Tanasha kwenda kumchukua. Huyu wala sio Tanasha kwenda kumpeleka kule. Ina maana yeye wajibu wake ni kwamba baba umemchukua mtoto, umespend naye, unaona kabisa hapa imetosha, basi mama anaweza kwenda kumchukua, ama baba wewe unaweza kwenda kumrudisha mtoto kule ambapo anaishi na vitu vingine kama hivyo. Na akatolea mfano kwa mfano inaweza ikatokea siku Diamond Platnumz akaoa. Sasa unategemea kwamba Diamond anaweza vile vile akaruhusu kwamba mtoto apelekwe kule na mama yake mzazi, alafu kipindi hiko yani tuseme ataruhusu kila max watakuwa wataenda kulala kwake kweli, kisa ni ma co-parents. Ina maana vitu ambavyo kweli kabisa haviingia akilini. Ikifikia kipindi Diamond ameoa, ina maana hata Zari tena sidhani kama ataweza kuwaleta kuja Bongo kuleta watoto wake. Ni kama hata kama akija kuwaleta atatafuta sehemu nyingine ya kufikia, lakini sio pale tena, kwa sababu Diamond pia atakuwa anatakiwa aonyeshe heshima kwa mke wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa kitu ambacho amekisema Tanasha kwa upande wake, huku huyu anasema ni sawa, kwa sababu itafika kipindi Diamond ataoa, unategemea kwamba hawa ndo waende wakapeleke kule, waende wakalale kule, maex waende, kisa ni ma co-parents? Hapana. Kuna mwingine akasema kwamba huyu anasema she's done with Diamond. Kwani Diamond haizi enda ona watoto? Mwingine akasema Mondi huwa habagui, anasifia wote tu, kila mwanamke kwa wakati wake, nampendea hicho tu. Huyu mwingine akasema akamwambia kwamba stupidity of his highest order. How on earth can you let a 1 year old kid travel with a nanny? Yani anamwambia huu ni upumbavu wa hali ya juu. Ni yani inakuwaje unamruhusu mtoto wa mwaka mmoja kusafiri na nani, kusafiri na dada wa kazi, kusafiri na yaya? Hivi kweli wewe una akili? I say. Well, kwa kila mmoja anakuwa kama anamlaumu vile Tanasha. Huyu mwingine akamwambia kushirikiana kupo kwa namna nyingi, he. Kama hamna mahusiano mnaweza kaa nyumba moja na nothing will happen. Kama no feelings kati yenu, ila kusafirisha mtoto nchi nyingine na nani kisa uoga wako, it's a big no. Wengine walikuwa wanasema kwamba Tanasha Donna labda anaogopa kwamba akienda pale kwa Diamond, Diamond anaweza kashawishika kupasha kiporo, hatimaye akapewa ujauzito mwingine. Sasa huyu ndo anajaribu kusema kwamba hapana, kushirikiana kupo kwa aina nyingine. Kama Tanasha Hiko kutompeleka mtoto amkabidhi kwa nani ampeleke kisa hiko, basi ni mtu ambaye kweli amefikiria vibaya. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, kweli kabisa ni kitu ambacho wengi sana wamekiona hakiingia akilini. Inakuwaje unamruhusu mtoto wako wa mwaka mmoja ama mtoto wako ambaye amezoea kukaa na wewe unamkabidhisha kwa nani apande naye ndege aende kule mpaka kumpeleka kwa babake? Jamani, ngoja nikusomee comment ya mwisho. Huyu hapa anasema kwa kuwa Dai hajaoa hamna shida, na kuna bibi pia mdogo, mtoto mdogo sana. Tunashabikia utimu lakini kiuhalisia sio sawa. Kuna mabadiliko ghafla, kimeumwa au hataki watu wanalia, akurupuke mbio kwenda, hawezi kumkumbuka yoyote zaidi ya nani aliondoka mdogo. Unaona, yani ni kwamba anamaanisha kwamba kwa kuwa Diamond hajaoa hamna shida hata kama Tanasha Donna akienda tena kumpeleka mtoto, lakini pia kuna bibi ambaye anaweza ku take care kwa yule mtoto. Lakini pia kuna mabadiliko sawa, umemwambia nani aende na mtoto ampeleke mtoto kule na akae naye mpaka kipindi ambacho mtoto atamrudisha tena huku. Sasa imetokea ghafla mtoto ameumwa au anafika kule hataki watu wote, anamtaka mama. Ndio Tanasha ina maana aanze tena kufungasha mbio mbio aende kwa mtoto wakati anaweza akaenda yeye. Unajua bana, akili za watoto. Ndio maana I mean, kuna siku Zari aliulizwa kwamba ikatokea siku kwa mfano yani I mean, ikatokea siku Diamond amewataka watoto wake Bongo waende wakasome, je, utaruhusu? I mean, Zari akasema hamna shida as long as kutakuwa na uangalizi mzuri kwa watoto, kwamba watoto wake wasipate shida, kwa sababu anaamini kwamba hata Bongo kuna international ama private school nzuri ambazo watoto wake wanaweza kasoma, lakini kikubwa anachohitaji ni uangalizi mzuri wa watoto wake, kwa sababu yeye atakuwa South Africa, watoto watakuwa Bongo. Je, ni nani atakayewaangalia? Kwa hiki kitu hata vile vile Tanasha anatakiwa ajifunze kitendo hiki. Kusema kweli, watu wengi sana wamemshusha hadhi Tanasha kwamba inakuwaje umkabidhishe mtoto kwa nani aende kwa baba yake, wewe unafanya kazi gani? Kisa uko busy serious. Sasa sijui kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue. Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia. Uta drop comment yako na kuniambia maoni yako, mtazamo wako kwamba una hisi Tanasha yuko sahihi kusema hivi ama ni vipi. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.